Hujambo mtazamaji na karibu kwenye kipindi cha Storyline. Jina langu ni Catherine Nyameino Ontita na kama kawaida nashukuru sana kwa sababu umejiunga pamoja nasi. Runinga ya Hope Channel Kenya inajaribu sana kukuletea vipindi ambavyo vinakupa motisha ya kuishi maisha haya ukitumainia kurudi kwa Yesu mara ya pili. Kwa hivyo ikiwa hujawahi kukata kauli ya kuwa mwana wa Mungu, nakwambia tunakukaribisha. Hata nambari yetu hapo chini utaiona. Kwa hivyo ukiwa na swali tunakukaribisha. Lakini kwa sasa nikwambie hivi, kuna mambo yanatendeka tena magumu kwa maisha ya binadamu. Wengi hukata tamaa, wengine huendelea, na wale wanaoendelea wanasema siri yao ni moja. Kwa hivyo leo ningependa kujua siri ya huyu mama ambaye amepitia magumu, lakini ukimuuliza tu anakuambia Mungu ni mwema. Unasema ah, Mungu ni mwema kiaje? Mami, karibu. Jina lake ni Lilian Wamugunda. Karibu sana.
Asante.
Unakaa kama kasichana tu hivi.
Ni Yesu.
Una amani.
Ni Yesu.
Amen. Niambie sasa mama, ulizaliwa wapi?
Mimi kuzaliwa nilizaliwa upande wa Central, nikiambiwa nikazaliwa mwaka wa 1953 na nikaendelea kukua. Wazazi wangu walikuwa wazee kwa sababu mimi ndio nilikuwa wa mwisho, na tukaendelea hivyo.
Ulikuwa Wakristo?
Wazazi walikuwa Wakristo. Mara ya kwanza walikuwa wa hii kanisa inaitwa PCA. Walipoendelea baba yangu akapata karatasi njiani ambaye ilikuwa inaandikwa Sauti ya Unabii. Ndio akaokota akasoma na akasikia habari njema ya Yesu, akasikia habari ya Sabato. Ndiposa sasa akaendelea kusoma, maana walimuelekeza vile anaweza soma akitumanga hiyo masomo. Ndiposa akasoma, akawa anakuja mara alipomaliza sasa vile alikuwa anatuelezea, ndipo wakakuja kuonekana na wao, wakakuja kumtembelea.
Kumtembelea.
Sasa pale akawa katika hiyo imani na akabatizwa, ndiposa sasa akawa MSDA.
Sasa hivyo wewe ndio ulijipata kwa nyumba ya Waadventista wa Sabato.
Nijipata kwa nyumba ya Waadventista wa Sabato na tukaendelea, lakini naweza sema maana wakati ule nilikuwa mtoto, nilirudi kuja kugundua kumbe kuzaliwa kwa Waadventista wa Sabato si kusema ndio umemjua Mungu. Kwa hivyo nilikuja kumjua Mungu nikiwa nimeendelea na nikaweza kubatizwa katika mwaka wa 1971. Na sasa tangu pale nimetembea na Mungu nikiwa Mwadventista wa Sabato hadi sasa.
Amen. Lakini wakati ule nafikiri pahali mlikuwa mnaishi Wasabato walikuwa wachache.
Pahali tulikuwa tunaishi karibu na sisi hakukukuwa na Wasabato. Maana kama ni kuenda kanisa tulikuwa tunaenda pahali mbali sana, na tulikuwa tunaenda na mguu. Tunaenda na hata hatukuwa tunaenda kanisa, tulikuwa tunasomea kwa boma ya mtu. Maana tukifika nilikuwa naona anatoa viti anaweka ikiwa raundi hivi, tunaketi, ndiposa sasa tunaanza kusoma pale. Sabbath school inaanzishwa.
Sermon ikifika wazee ndio wanaongoza. Kwa hivyo tukaendelea hivyo. Wakati huo sasa nasema juu ya kule upande wa Central, kabla hatuja kuja upande wa Rift Valley.
Oh, kwa hivyo mlikuja mkahamia Rift Valley na pale mkapata Wasabato ni wengi.
Pale hatukupata Wasabato ni wengi, hatukupata hata mmoja. Maana baba yangu ndiye alianzisha hiyo. Alianzisha akaanza kuonyesha watoto hii picha ya picture roll. Sasa watoto wanapokuja kusikiliza, wapitaji nao wanapita polepole wakiona. Na kwa sababu aliendelea kwa muda mrefu, kuna watu walikuwa wanakumbuka siku fulani yule mzee anakuanga pale. Sasa wengi walikuwa wanakuja kusikiza. Halafu kukawa na mzee mwingine pia alitoka upande huo wa Central, akakuja wakashikana na yeye. Sasa wale ndio walifungua Sabbath School na watoto na watu wachache.
Hapa pahali palikuwa panaitwaje?
Hapo pahali palikuwa panaitwa Mahinga,
Mahinga.
upande wa Subukia.
Kwa hivyo nyinyi kwanza ndio hao wao mlitoka pale mkiwa wachache mkaja, mzee tena akaanzisha kanisa. Sasa ulisoma wapi?
Nikiwa upande wa Central niliingia shule ilikuwa inaitwa Thogoto. Alafu baba yangu kazi ikaisha upande huo, ndiposa akaweza kukuja upande wa Rift Valley, na ndio nikaingia shule ingine ilikuwa inaitwa Oldonyomara upande wa Mahinga. Nilisoma nikiwa mkubwa sana.
Ulikuwa mkubwa kiasi gani?
Mkubwa kwa sababu kama ni standard 1 niliingia nikiwa na miaka 11.
Hapo kweli ni kweli. Lakini uling'ang'ana tu.
Ng'ang'ana, nikang'ang'ana. Sasa si nimekwambia wazazi walikuwa wazee sana.
Wazee.
Na unaona kazi imeisha. Sasa tumekuja Rift Valley. Sasa nikasoma tu hivyo, hata kama kumehitajika pesa ninawacha kazi, shule kwanza, naenda kutafuta pesa ndio nikuje nilipe niweze kuendelea. Lakini Mungu ni mwema, maisha imeendelea hivyo na kaendelea na Yesu.
Sasa niambie, ukaja ukaolewa. Huyu rafiki yako ulimpata wapi?
Rafiki yangu ambaye alinioa, tulikuwa tunaishi kwa kijiji moja, lakini yeye hakuwa anakaa hapo sana, maana alikuwa mwinjilisti na mimi ndio nilikuwa wa nyumbani. Sasa tukakaa, tulijuliana tu kwa kanisa, na sasa wakati alikuja, alikuwa anakuja kanisani kama ametoka kazi uinjilisti, alikuwa anaenda mbali, alafu akikaa anakuja Sabbath School ya nyumbani, na pale tulijuana, na tulipokuwa tumejuana, maana tulikuwa watu wakubwa, yeye alikuwa kijana, mimi nilikuwa msichana mkubwa. Ndiposa sasa akaweza kuniuliza anioe, na nikafikiria hiyo mambo, ingawa sikuwa nimefikia kuyafikiria, lakini nikasema kwa sababu huyu naona ni mtumishi wa Mungu, inawezekana akanipa nafasi ya kumtumikia Mungu wangu zaidi.
Amen.
Na sasa basi nikaitikia na tukakaa urafiki kama miaka 2, ndipo sasa tukaweza kuoana. Harusi tukaifanya katika kanisa hii ya Central Nakuru katika mwaka wa 1976.
Ni nini kilikupendeza kwake? Ni Mkristo, lakini mambo mengine uliona yakakuvutia.
Kuna kitu kilinipendeza kwake kwa sababu niliona alikuwa anampenda Mungu sana na alikuwa mtumishi wa Mungu. Na tena jinsi nilivyomjua, alikuwa kijana mtiifu hata kwa wazazi wake, na alikuwa mtiifu, kwa hivyo alikuwa anapendwa sana na familia yake. Kwa hivyo nilipokuwa nikiangalia na kwa zile goals nilikuwa nimeweka za kutafuta mchumba, nikaona kwake inaingia, na ndio nikakubali.
Sasa mkaoana 1976. Ilikuwaje akakuwa mchungaji na alikuwa mwinjilisti?
Ilikuwa sasa ilipofika 19, ilikuwa 1981. 1981 aliweza kupata, sasa saa hiyo tumeoana, alipata barua na ikamuuliza kama anaweza kubali aingie katika kazi ya Mungu, na akaambiwa kuna pahali atatumwa ili aende akafungue kazi, na akafikiria, na hiyo barua akakuja hata mimi akanionyesha, tukasoma pamoja, akaniuliza ninaonaje, na mimi nikamwambia Father, kazi ya Mungu mimi naona haina shida, maana hata kama hatutaenda hiyo kazi bado tunaendelea kufanya kazi ya Mungu. Bas akaitikia na akarudisha, akajibu hiyo mabarua, ndiposa akaweza kutumwa, tukaweza kutumwa upande unaitwa Nanyuki. Ndio tulianza hiyo kazi ya Mungu katika mwaka wa 1981. Ndipo pale tukaenda tukakaa, pahali tuliitwa, tulitumwa, Mungu alifanya kazi ya ajabu. Kwa maana mwaka mmoja tu peke yake hiyo kanisa ilikuwa imejaa. Ni kwa sababu alienda akakuta familia chache tu kama familia tatu au nne. Sasa akashindwa, sasa hii kanisa nimetumwa nifanye kazi watu wajae. Sasa ni mbinu gani nitatumia? Alitumia mbinu moja, naye Mungu akaikubali. Kwa maana mimi nilikuwa mwinjilisti wakati huo na mimi. Sasa yeye anapotoka, ile mbinu alitumia ni ya kuingia nyumba kwa nyumba, kutembelea washiriki. Sasa alikuwa anakuja ananiambia, mimi nimetembelea mshiriki mmoja au wawili au washiriki kadhaa, lakini huyo mmoja siku ya Sabato ikifika anakuja kunisalimia akiwa na washiriki wengine watatu. Sasa wanamwambia pasta, nilifurahi sana kwa sababu ulinitembelea na nimekaa nyumbani kwa muda sijapata mtu amenitembelea. Kwa hivyo nikasema kuna mwingine tena nilijua naye ako nyumbani na mwingine mimi niliwatembelea nikawaambia kuna pasta anatembelea watu, tuende tukaone ni nani. Sasa waliitana hivyo mwaka moja
Kanisa linajaa.
Ja, hata hiyo mwaka tena tukapigwa transfer, tukatoka huko na hiyo mwaka moja tukaelekea upande wa Ukambani. Sasa tena tukatumwa huko.
Kwa hivyo wewe ulijitoa ukasema popote pale ninatumwa, huyu mume wangu anatumwa, naenda.
Huko unasema wewe sasa unakubali transfer mara kwa mara na unaona watoto ni wadogo?
Hapana.
Ulienda?
Nilienda kwa sababu tangu nilipenda kazi ya Mungu. Na nilipenda kazi ya Mungu, neno la Mungu. Kwa hivyo mahali popote alitumwa, tulishikana wawili na kufanya kazi pamoja.
Sasa ninajua kwamba mume wako aliaga. Aliaga mwaka gani?
Mume wangu aliaga 1990.
1990.
90 mwezi wa 8.
Ilikuwaje? Unaweza kutuhadithia kidogo?
Kisa hicho ni kisa ambacho ni kigumu, lakini mtu akihitaji nimuelezee huwa ninamuelezea. Kwa sababu ilikuwa siku moja, wacha niseme kwa wiki hiyo alikuwa busy sana, kwa sababu kuna kiwanja ya kanisa alikuwa anafuatilia kwa ofisi za Nairobi za hizi za nini za serikali, na alikuwa anapewa appointment za karibu karibu. Alikuwa anaenda kila wiki mara mbili. Haya, akikaa tena, akienda huku tena anapewa wiki ingine, anaweza enda mara mbili. Sasa alikuwa sana na hiyo shughuli, lakini siku moja alienda akaniambia, leo naenda Nairobi appointment, na nikienda nisipewe, kama sitapewa appointment ya kurudi, ninaona nitapita nyumbani, kwa maana tulikuwa sisi ni wageni, tumepewa tu transfer, tumekuja Molo. Akaniambia watu wetu hata hawajajua tumekuja, kwa hivyo nikienda nitapitia home, alafu ndio wajue tuko hapa. Sasa akaenda, nikamsindikisha. Ilikuwa siku ya Wednesday, nakumbuka vizuri sana. Sasa nikamsindikisha, akaenda na mimi nikaingia sokoni. Ilikuwa ni siku ya soko. Sasa yeye akaenda shughuli hizo za kiwanja. Sasa alipoenda hakurudi, nikajua hakupewa appointment ya kurudi. Akapita akaenda nyumbani, akaenda akazunguka huko kiwasalimia, kiwaambia tulikuja, unajua hakukukuwa na simu. Sasa mawasiliano ni utafute mtu. Sasa ndiposa akakaa, alirudi after one week na akarudi nyumbani. Akarudi akaniambia, nilipoenda nilishikwa na malaria, na akanionyesha madawa yenye anatumia, akaniambia hii ndio nilipewa, lakini Mungu ni mwema, bado najikaza. Lakini bado nasikia sina nguvu, nasikia kizunguzungu. Maana nakumbuka hata wakati alifika aliniambia, niletee ile meza yangu dogo, mimi nipumzike kwa kitanda, uniletee hiyo meza dogo na lessons zangu za kampu, maana kampu ilikuwa imefika. Hasa alikuwa anajitayarisha kwenda upande wa Western, maana alikuwa anaendaga huko kama mwezi moja, ndio anakuja kumalizia huko. Akaniambia niletee lessons zangu zote na vitabu yangu yote ili niendelee kujitayarisha, kwa sababu wiki ingine ninaenda kampu. Ndio sasa nikamletea na akaendelea vizuri, na mimi nikaendelea na shughuli za nyumbani, kupika, kufua manguo yenye amekuja nayo. Sasa ikafika usiku, Na tukakula sapa, ingawa hakuwa anasikia roho ya kukula, alikuwa anasikia roho kuchafuka. Nakumbuka alipoendelea hivyo, sasa complain yake ilikuwa anasema anasikia joto mara baridi. Acha niseme hiyo ilikuwa sasa jioni hiyo tulipoianza, ilikuwa jioni ngumu, usiku mgumu kwangu, maana tangu kuzaliwa sijaiona
Siku mrefu.
Refu kama hiyo. Maana tulikaa, ninamwambia wacha tufanye hivi, kwa sababu umefika ukiwa mgonjwa na nimeona ni kama unazidiwa, wacha tuende hospitali. Sasa akaniambia ingawa, lakini naona kutapambazuka, hatutaenda usiku. Haya, tukakaa tukakaa, lakini bado ana complain joto. Ananiambia niongezee, niondolee mablangeti. Nachukua mablangeti naondoa, kitambo niweke chini, ananiambia hapana, nirudishie, nimesikia baridi. Sasa tukasumbuka hivyo, namwambia fanya hivi, weka tu hapo, wacha mimi nipige magoti ili niulize Mungu. Ninapiga, mimi nililala nikipiga magoti. Nashuka chini napiga magoti, namuombea, naambia Mungu lete njia, sababu huyu ni mtumishi wako na kazi inayomngojea ni kubwa. Ni mwezi wa 8 na anaenda makambi. Haya, tukalala hivyo na masumbuko. Ikafika, nakumbuka ilifika mara ya kwanza nilimwambia twende hospitali saa 4. Akaniambia hajazindiwa sana. Kufika saa 7 nikamwambia sasa lazima twende hospitali. Akaniangalia akaniuliza, na nikuulize, kwani mimi ni mtoto? Nikisikia nimezindiwa si nitakwambia? Haya, akaniambia mimi sijazidiwa, kutapambazuka. Haya, mimi nikazidi kuomba, watoto wanalala. Haya, tukakaa. Lakini wakati ilifika saa 10, mimi moyo wangu ukajiuliza, hata mimi ni kama nimechanganyikiwa, kwa sababu mtu akiwa mgonjwa hata haulizwi swali,
Anapelekwa.
Pelekwa. Sasa nikamwambia fanya hivi, wacha tuende hospitali kuliko nikupeleke cha nguvu. Akaniambia, kwani unaona kama nikukataa ninakataa? Si tuende basi. Aliniambia hivyo. Aliponiambia hivyo, sasa mimi nikastuka, nikadhani yeye ni mgonjwa zaidi. Aliponiambia si tuende basi, nikaona vile amekubali ako hali mbaya. Mimi nikatoka nikaenda kwa neighbor, nikaitana huko, nikawaambia huyo mama ndiye alitoka kwanza, akaniuliza kwani mtoto amegonjeka? Nikamwambia hapana, pastor ndiye alikuja akiwa mgonjwa, nilikuwa nataka munisaidie tumpeleke hospitalini. Akaniuliza pastor alikuja saa ngapi? Nikamwambia alikuja leo saa 5, alikuja leo amepumzika tu, alikuwa anasoma soma hapo mambo ya matayarisho ya makambi, lakini usiku amezindiwa. Hata nilikuwa nataka tumpeleke mapema, lakini akasema kutapambazuka atajikaza. Sasa vile imefika saa 10 nimeona hatuwezi kaa tena.
Akaniambia, mimi nikawaambia, mimi wacha niende nikamvalishe nini manguo, mtanifuata, mtanikuta. Mimi kurudi kwa nyumba, hata nilifarijika sana. Kwa maana nilikuta ameshavaa nguo, amevaa nguo, amevaa mpaka socks na viatu, na amevaa mpaka koti, amekalia kitanda, ananingoja twende. Na unaona nilikuwa narudi nikuje nimtayarishe. Nikasema kwa moyo, asante Mungu. Sasa hawa nao wakanifuata wakakuja. Sasa walipofika nikauliza huyu mume wake, nikamuuliza unaweza kuwa na namba za ambulance? Akaniuliza namba za ambulance? Nikamwambia eh. Akaniuliza kwa nini? Ili iweze kuja kutuchukua. Akaniambia hapana. Ukiona mwanaume amekubali kwenda, kama ni gari muende mkatafutie mbele. Nyinyi muendelee na safari, hata mahali amelemewa mnaweza mube.
Mnaweza kumbeba.
Haya. Sasa nakumbuka vizuri sana hiyo siku kulikuwa kumenyesha sana. Hiyo siku kulikuwa kumenyesha sana. Kwa hivyo ile safari tulienda ni ya miguu. Hatukupata gari. Kulikuwa kumenyesha, matope ilikuwa mingi. Lakini mume wangu alipigana na hiyo safari mpaka hospitali.
Amen.
Ni baridi tu alikuwa anasikia, maana nilikuwa naona ameweka mikono kwa mfuko. Nasikia anasema, yani unaona anasikia baridi. Lakini hiyo safari alipigana nayo mpaka akafika ya matope. Kwa hivyo hata wakati alikufa nilisema kama aliweza kujitoa kwa nyumbani akapigana na hiyo safari ya usiku ya matope na akafika, hiyo ni kusema hakukuwa mtu amewezwa, unaona. Basi sasa tukafika hospitali, tukakuta hakuna daktari. Tulitafuta daktari sana, lakini unajua ikifika usiku wanatafuta mahali wanalala. Tuliambiliwa na wagonjwa, tukaambiwa endeni mumwangalie kwa ile building, pengine amelala. Tukaenda, kweli tulimkuta, na tulikuta ni elder wake, kwa sababu Komoro watu wamefanikiwa karibu wote ni madaktari washiriki. Sasa tukamkuta, akakuja akamuona, akampatia madawa, akamdunga sindano. Halafu akaniambia mimi ningesema hivi, asirudi nyumbani na hii baridi yote, nimpe pahali aweze kulala. Ikifika kesho asubuhi daktari akuje amuone, kama atamuadmit sasa aendelee na kukaa hapa, lakini kama ataona si mbaya ataweza tu muandikia hapo outpatient na arudi nyumbani. Basi saa hiyo hata ni kama kumepambazuka, ni karibu saa 12. Sasa nikasema ni sawa. Akatengenezewa kitanda hapo, hata hakuwekwa ndani, aliwekwa kwa faranda sababu hajaadmitiwa. Kawekewa kitanda hapo, katandikiwa vizuri. Basi akapelekwa hapo akalala. Ndio nikaenda kwake. Saa hiyo wale tulimlete nao wameningoja hapo kwa mlango. Nikaenda kwake nikamwambia, unaona vile Mungu ni mwema, kwa sababu tuliomba Tufike hospitali, na hakika tumeona mkono wa Bwana kwa sababu tumekuta daktari. Na hata madawa yenye yote umeandikiwa, hakuna dawa ya kwenda kununua, zote tumepata. Kwa hivyo naona Mungu ako pamoja na sisi. Sasa ndio nikamuuliza, kufikia sasa unasikiaje? Akaniambia kufikia sasa, akaniambia nasikia vile nilikuwa nasikia. Nikamuuliza aje? Akaniambia ninasikia joto, tena nasikia baridi. Haya. Alafu alikuwa ananiambia ati anasikia moyo unapiga. Hata alikuwa ananiambia hebu shika usikie kama unasikia ikipiga. Sasa unajua alikuwa mnene sana, sasa hata nikishika siwezi sikia ikipiga. Ninamwambia sisikii, kwa hivyo hauko mbaya sana. Basi mimi nikamwambia nitakuacha kidogo kwa sababu watoto wako shuleni nyumbani, ili niende nimwambie yule mkubwa asiende shule, aangalie hawa wadogo, ili na mimi niweze kuja kukuangalia.
Mtoto wako mkubwa alikuwa wa umri gani wakati huo?
Huyu kijana wangu mkubwa alikuwa miaka 12, alikuwa standard 6. Sasa na huyu mwingine alikuwa miaka 7, wa mwisho alikuwa miaka 2. Sasa mimi tukaomba, nikamwambia wacha nikimbie nyumbani. Akaniambia kimbia hata uangalie huyo mtoto mdogo. Sasa tukaachana hivyo. Mimi nikarudi nyumbani. Nikaambia kijana mkubwa asiende shule. Nikamwambia sasa wewe ujue ukiwa hapa nyumbani ufanye kazi kama mama, maana dadi amelazwa, uangalie hawa wengine ndio na mimi niweze kumwangalia kwa hospitali. Basi tukaachana nao hivyo. Mimi nikaanika manguo, sikuwa nimeanika ile manguo nilifua, nikaanika hizo nguo zilifanya niweze karibu iniue, kwa sababu nilikuwa nimeanika makamba mingi, matai, makoti, mashati. Sasa nikamaliza, nikatengeneza kitu ya kwenda kukunywa chai, mayai nikachemsha, ingine nikakaranga. Haya, nikachukua mkate nikapaka Blue Band, ingine nikabeba kama haina, yani kile tu kitu atasikia ndio itafutia. Halafu nikapika hiyo chai, ingine nikaweka sukari, ingine nikawacha hivyo. Halafu nikasema anapenda maji ya dimu sana. Nikaweka maji kwa thermos. Nikasema nitapitia sokoni sababu sina dimu hapa, ninunue ndimu na ninunue avocado, alikuwa anapenda sana, ndio niende nazo. Na ni kweli nilipitia huko sokoni, nikanunua na nikaenda hospitali. Sasa kisa ilikuwa hivi, nilipoenda hospitalini nikaenda kwa sasa nikaenda kwa pahali nilimuacha. Ai, nikaambiwa nikakutana na nasi mwingine alikuwa mshiriki wetu kijana, alikuwa anaitwa Obiero. Akaniuliza, umekuja kuona pasta? Nikamwambia tulikuja usiku, nimekuja kumuona, nimemletea chai. Akaniambia mwangalie hapo ndani, ako hapo ndani, hata yeye ndiye alikuwa amekalia hii stulu akiota jua. Nikasema kuja, kumbe hata alikuwa ametoka. Haya basi mi nikaingia, nikaonyeshwa kitanda yenye alikuwa, nikaenda nikakuta haina mtu.
Sasa nikakaakaa hapo nikadhani ametoka nje anarudi. Sasa nikakaakaa hapo nikaona hakuji. Nikarudi tu na mizigo yangu nje. Nikamwambia na sijamuona. Akaniambia fanya hivi, yeye labda ameenda kwa haja, enda uweke mizigo yako hapo, atakuja. Mimi nikarudi nikaweka mizigo yangu hapo. Nikangoja, nikangojea. Sikuona mtu akikuja. Nikatoka. Nikakutana na mke wa yule elder tulikuta usiku. Naye ndiye alikuwa anarudi. Elder alitoka, naye ndiye alikuwa anarudi in charge. Haya, akaniuliza, sasa ndio nikamwambia, akaniuliza umekuja kuona pastor? Nikamwambia nimekuja kumuona na sijampata, hata nimekaa sana bila kumuona. Maana nimemgoja hapo, ninaambiwa ati alikuwa anaota jua hapo na hiyo stool na sijaona akikuja. Akaniambia we mngoje kidogo, maana alikuwa tu hapa saa hii. Mimi nikangojea saa hiyo wasiwasi. Ha? Halafu akaniambia au muangalie wapi hapo outpatient, uangalie kama pengine daktari amekuja, ameingia wapi hapo. Nikatoka, nimeacha mizigo hapo kwa kitanda, nikaenda outpatient, nikaingia hizo rumu zote, hata ni mapema, hata daktari hajakuja. Sasa nikaona hakuna mtu. Nikarudi tena kwa hapo kwa wodi, nikawaambia sijampata. Sasa huyu mama akaniambia, unasema hujampata namna gani na alikuwa hapa saa hii? Hebu twende tumwangalie na wewe. Tukaenda tukamwangalia, hatukumpata. Saa hiyo mawazo yangu iko mbali, najiuliza ama alianguka kwa hiki, unajua kiwanja ya hospitali ya Molo ni kubwa sana. Sasa nilikuwa nasema ama alitoka akaenda akaanguka kwa nyasi. Nikatoka hapo nikazunguka hiyo compound yote, sikumpata. Nikaenda mpaka huku kwa watoto. Hata sasa baadaye ndio nilikuwa najiuliza sasa naenda kumtafuta mpaka kwa kliniki. Nikazunguka compound yote, hizo rumu zote, nikamkosa. Saa hiyo mawazo inaniambia ama, na alipoingia tu hivi akaniuliza, na umeenda posta kuangalia barua? Nikamwambia sijaenda. Saa hiyo mawazo inaniambia anaweza toka hospitali aende kwa posta. Nikasema hapana. Haya, anaweza rudi nyumbani. Saa hiyo kichwa ikaniambia tufanya hivi, rudi nyumbani haraka uone kama ametoka amerudi wapi nyumbani. Mi nikaanza safari tena ya kurudi nyumbani. Sasa tulipitia hii njia, sikupitia hiyo, nikarudia ingine. Maana mawazo inaniambia tunaweza enda nimpate mahali ameanguka. Mimi nikarudi nyumbani. Kurudi nyumbani, kufika kwa geti, watoto kusikia tu nimefungua geti hivi, huyu mkubwa akaniuliza, mami, umekuja na baba? Sasa nikasikia tena nimestuka juu nakuja kumwangalia hapa nyumbani, tena watoto wananiuliza kama nimekuja naye, hiyo ni kumaanisha hayu. Ai, nikasema hapana. Sasa moyo wangu ikaniambia, nyinyi hata labda anaweza wapita hapo mkiosha vyombo, acha niingie nimwangalie. Nikaingia kwa room, bedroom. Nikaona vile tu tulitoka. Nilistuka mstuko ambaye sijawahi.
Tangu siku hiyo nikasikia mgongo imeniuma kutoka hapa.
Tulia tu mama. Sawa tu. Sawa tu.